Huyo hakuwepo. Na angekuwepo ule ugomvi ungekuwa huo.
Ah. Bigi.
Kwa hiyo mchizi akakimbia.
Babu alitoka mbio, nikamcheki kushoto, hayupo. Nikamcheki kulia, nikamkuta kajibanza kwenye kakona fulani.
Ah, ndio pale nikasikia ile wana yuko kwa huku.
Si ndio?
Alafu mimi sikuwepo pale.
Ah, pole mwanangu, mchizi alikuwa shujaa kwa sekunde.
Ah?
Ala?
Nikamchomoa ile boya kwenye ile kona. Hiyo kwanza kifuti. Nikampa teke la shingo.
Kichwa iko.
Kichwa. Sawa. Nikamzungukia maraundi kiki kwanza. Kiki. Mbona alikaa?
Bro, yani pale mtaa ulitulia.
Acha bwana.
Nasikia tu mama poza ua, poza ua, mama poza poza poza. Eh? Babu alicheza mapicha picha nikasema huyu mchizi mmoja ipo Hollywood.
Hapo hapo nikasikia kwanza kuna kadem pembeni kamesema, jamani ukitoka nitafute.
We.
Achaje sasa.
Ndio mambo yake.
Acha.
Bingwa.
Wenyewe.
Kwa uliondoka naye yule manzi eh? Uliondoka naye yule manzi?
Si uliondoka naye?
Kama cha vipi sasa? Si ndo pale Bigi akatokea.
Nilitokea afu anakukubali kinoma yani.
Ah, wewe anaachaje kwa mkubali mnyama hizo, angalia kwanza misuli. Na ubaya. Ndevu zimekaa kibro. Huku kumekatika katika huku si ndo six pack manini yale huku yamejipanga.
Baba unajua nilikudele afu nikasema hiyo kodi mwana katoa wapi hilo buti chini?
Hivi kumbe sijamteli huyu achaga mambo hao. Yaani kuanzia mimi tena dadangu, babangu, mamangu, majumba sijui ya shangazi zote ajeda.
Ah.
Wewe vipi?
Bwana cha leo kitamu like.
Ah.
Sana.
Sana.
Kitamu.
Kitamu.
Huyu bwana anakunywa na maji.
Maji.
Maji. Kitamu.
Kitamu maji.
Mpaka sielewi.
Tokeni eneo langu hapa. Yaani kula mle bado mmekaa eneo ninaloshea vyombo. Sasa naenda ndani nikirudi nisiwakuta hapa.
Dada naye.
Kwa hiyo mwanangu kodi za kijeda.
Jeda. Mbwa. Familia nzima wachawi mpaka mamao.
Pesa.
Toka.